Ati mkishatoka hapo mnaenda shawa sasa kuoga.
Ah, sinaenda na mume wangu sasa, kwani naenda
Kuna ile gym haturuhusiki pale eti mwanaume wako eti anaweza ingia.
Anitaenda peke yangu kwani bafu ni mambo muingie na training.
Alafu watu tunafanya hivi pia pale kwa gym eh? Wakati tumeshamaliza yale mazoezi, wakati unajua mwili umechoka eh?
Yeah.
Unahitaji masaji pale.
Ehe.
Sasa kama masaji itabidi uingie na mume wako, kuna kuwa na ile pazia. Sawa?
Mhm.
Hatufanyagi masaji kuanzia kwa shingo kupanda juu, kwa shingo kushuka chini.
Ni kuanzia wapi? Lakini kuna masaji ya kichwa.
Nisikilize basi, usiweke sheria zako kwa gym. Usiweke sheria zako.
Huyu ni gym instructor kama
Sawa.
Mimi ni instructor.
hujui.
I was once a instructor pale, sawa?
Okay. Before kuwe paroko.
Sasa sikiza.
Okay.
Kitambaa tunakikaa kuanzia kwa shingo kushuka chini.
Yes.
Kwa hiyo mme wako unaweza piga naye story, unaweza ongea naye kwa upande wa pili, simuoni.
Mhm. Lakini umuoni. Mhm.
Lakini kuanzia kwa shingo kushuka chini, mimi ndo niko pale nahakikisha kwamba haujapata ile muscle pull na kukanda kanda, si iko sawa?
Na kanda kwa na kanda. Lakini si trainee, ni mtu mwingine wa huko kwa masaji.
Ni mimi.
Ni instructor.
Mwenye tulianza huku na wewe.
Ndio.
Once a trainer, always a trainer.
Lakini si ni kumasaji.
Si ni masaji tu, si ni sawa?
Ah. Ah.
Sasa shika, chukua mkono, chukua mkono Sarah J.
Mhm.
Pisi kali, toto si toto. Hey!
Unajiingiza kwa shida kijana.
Iko sawa. Sasa babu, pisi kali. Babu nilivyompatia story yangu kidogo akafurahishwa.
Eh. Mm. Mm.
Sawa?
Mhm.
Akaridhishwa.
Eh.
Akaniambia na yeye anataka nimtrain.
Eh.
Ndio.
Umletee Milly. Ah.
Nimtrain akuwe pia na yeye anaweza fanyia watu masaji.
Okay.
Watu anaweza fanyia watu gym pale.
Aha. Mhm.
Practice.
Mhm.
Mimi nikamwambia there is no problem.
Utamfunza?
Nitamfunza, lakini nikimfunza namfunza na mtu wake wa karibu ambaye ni Millicent.
Mm. Mm. Milly. Eyo.
Sasa chenye mimi nitafanya, yes, akiangalia.
Unashikilia Milly, yeye akiangalia.
Alafu tukishamaliza pale, wakati ile tu, si unajua atakuwa lazima amechoka, alafu kuna ile masaji.
Eh. Eh.
Ndio.
Unampeleka massage.
Sasa wakati wa masaji pale nimemwambia babu, sheria ya pale gym kwa mtu ambaye anafunzwa hafai kutumia ile masaji ya pale kwa gym.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Anafaa aende dukani na afai eti kununua kuja nayo.
Mm.
Anafaa aende dukani alafu alete masaji mengi, alete mafuta pale.
Eh. Mengine.
Hapo kuna dhambi kweli Sarah J?
Nani anaendea mafuta?
Si ni babu anaendea, anamwacha Millicent pale.
Lakini mbona hamna mafuta hapo?
Mafuta yako,
Mbona?
Eh, na mbona
lakini kwa mtu ambaye anafunzwa lazima aende anunue mafuta.
ah. Na akikuja na yake.
Hafai kuja nayo, anafaa wakati sasa ile zoezi linataka kuanza, sababu duka ziko mbali, dakika 30, dakika 25.
Ah. Mm. 30 na duka liko mbali.
Aliko mbali, akitembea.
Akitembea ama
Alafu instructor ni nani? Kaka Juma.
Kaka Juma. Ah, ah, basi si masaji anangoja Milly. Milly atoke aendee mafuta, alafu akija muanze kazi.
Sasa sijakataa na wasikilizaji hawajakataa, wamesema wakati kama ni Milly anaendea, Milly acha aende, lakini babu na yeye afunzwe.
Mm. Ehe. Ehe. Mm. Eh. Eh. Atulie huko.
Ati
Yaani sasa badala ya Millicent na yale mafuta, sasa haya mafuta ni mpaka
Mm. Mm.
sasa ati mimi nipande juu ya meza, nilale kifudifudi, ati nipakwe mafuta.
Kwani wewe hujatrainiwa mbona upakwe mafuta?
mimi sasa ndo namtrain na mwili wake.
Ah, unamtoa nguo zote.
Sawa? Sasa si ni kutoka utosini mpaka kichwa.
Wewe fikiria tu mimi babu vile niko. Alafu sasa nimepanda kwenye meza, alafu nimemwagiliwa mafuta baridi
Kifudifudi.
Yaani ndo pisikali ndo ili
kifudifudi.
Mm.
Millicent akija chenye babu atakuwa amefanyiwa anaweza mfanyia.
Mm. Amfanyie.
Kwani hapo kuna shida?
Bwana we, kuna kuinuka hapo?
Kuna shida?
Hapo kuna kuinuka hapo? Ama kuna mtu wa kufa? Ah bwana, mimi nimeenda zangu kaka Juma. Mimi nimeenda today, I'm going.
Wapi?
I'm seeing you next week. Ah, naenda bwana. Next week we'll see together.
Muulize pisikali. Pisikali jamani, kuna shida jamani hapo pisikali?
I'm going.
Na, lakini mbona unasisitiza kumfanyia masaji babu?
Mimi kesho
Mimi sisisitiza.
babu mbona ana nia gani?
Basi kama ni hivyo, mbona aendee masaji, aendee mafuta na Milly.
Mafuta, ubaki na Milly. Ukimfanyia nini?
Hakuna kitu nitafanya.
Waende wote basi, yeye na Milly wake wakanunue mafuta.
Wakienda wote, mimi unajua niko busy.
Mm.
Mimi ni mtu ama busy man. Ama busy man.
Aona yako.
Naweza kuwa naenda zangu mimi.
Bwana, mimi nimeona hivi, wacha nimwachie Millicent ampake mafuta.
Mm.
Bora. Sasa utalalaje kifudifudi?
Beka, unaona ukimwachia unaacha kamera pale.
Ndio.
Hakuna shida.
Eh, unaacha kamera una rekodi kila kitu eh.
Pisikali, no problem.
Uko sawa na kamera?
Mimi niko okay.
Okay.
Mm.
You can imagine mafuta baridi.
Si utakuja watch.
Namwagiliwa hivi.
Ni Milly, wewe umwagiliwi tena, ni Milly.
Si utakuja watch kamera.
Alafu utapewa Alafu sasa unaletewa ile video.
Alafu mafuta special.
Uonyeshwe.
Watch.
Kazi venye ilifanyika.
Ilifanyika.
Ya Millicent.
Gonga hapa bisikali. Gonga hapa.
Nikirudi na mafuta, Millicent ananiambia baby, twende tu nyumbani.
Anakuambia Baby, I feel light.
imeisha. I feel light.
I feel I am light.
Na feel kitu chepesi.
Yani Millicent anabaki anakoa kitu chepesi kama manyoya. Hello.